Hivi karibuni kumekuwa na mjadala mzito mitandaoni baada ya kusambaa kwa video ikimuonesha Profesa Juma Kapuya mwenye umri wa miaka 74 akifunga ndoa na binti anayeelezwa kuwa na umri wa miaka 25. Wakati gumzo hilo likitawala mitandaoni kutokana na wawili hao kutofautiana kwa takribani miaka 49, Daily News Digital inakuletea ndoa zilizoibua hisia zaidi duniani. Ndoa ya kwanza pengine ni ya ajabu kuliko tofauti wa umri, ilifungwa mwaka 2007 huko China, ambapo kijana Liu Ye mwenye umri wa miaka 39 aliona ni vyema zaidi kujioa yeye mwenyewe. Alichukua uamuzi huo baada ya kuishi bila ya kuwa na yeyote kwa muda mrefu. Ye aliamua kuchukua picha yake na kuchapisha kwenye bango kubwa, kisha kulivika bango hilo gauni na kwenda kujioa. Japo watu wengi kwenye jamii yake walishangaa, lakini ye alifanikiwa kutimiza haja ya moyo wake, japokuwa haijulikani kuwa ndoa hiyo ipo mpaka sasa hivi au la. Ukistaajabu ya raia huyo wa China, utayaona ya raia wa Sudani. Kwa kawaida ndoa ni suala la hiari baina ya mwanamume na mwanamke. Hii haipo hivyo kwa Charles Tombe ambaye ilibidi akubali kuoa mbuzi baada ya kulazimishwa na mmiliki wa kitoweo hicho huko Juba nchini Sudan. Charles alilazimika kumwoa mbuzi huyo baada ya kukutwa akimuingilia kimwili, na mmiliki wa mnyama huyo hakutaka kitu kingine chochote kwa Charles zaidi ya kumtaka kulipa mahali na kufunga naye ndoa mnyama huyo. Ndugu Alifi ambaye ni mmiliki wa mbuzi huyo alitaka alipwe kiasi cha dola za Kimarekani 50 ambayo ni sawa na shilingi 150,000 kwa thamani ya pesa ya Kitanzania kwa wakati huo. Naye Erika Latour Eiffel alipata umaarufu zaidi duniani kote mnamo mwaka 2008 baada ya kufanikisha dhamira yake ya kuolewa na mnara mkubwa zaidi wa kitalii huko Ufaransa. Mnara huu unafahamika zaidi kama Eiffel Tower. Erika ambaye ni mwanasheria alitimiza nia yake hiyo na kuamua kubadilisha kabisa hadi jina lake halisi kutoka kuitwa Erika Labrie na kuwa Erika Latour Eiffel. Wakati wanatafakari mahusiano ya Erika na mnara wa Eiffel, basi huko nchini Ujerumani Ija Rita alifanikiwa kufunga ndoa na ukuta wa Berlin, yani Berlin Great Wall. Bado haifahamiki ni kwa nini alifanya hivyo, na inafahamika kuwa ni mapenzi kutoka moyoni yaliyofanikisha ndoa ya Ija na ukuta huo ambao hauna hisia zozote zile za kumfanya mtu ajione yupo kwenye mahusiano. Ija pia alibadilisha jina lake kama ilivyo kwa wanandoa wengine kutoka Ija Rita na kuwa Ija Rita Berlin Moa. Kwa baadhi ya dini mwisho wa ndoa ni kifo au talaka, lakini kwa mwanamke huyu mahusiano yake na ukuta yalikoma baada ya ukuta wa Berlin uliokuwa ukizitenganisha Ujerumani Magharibi na Ujerumani Mashariki kuangushwa mnamo mwaka 1991. Hebu fikiria mtu anaoa mto wa kulalia. Acha kufikiria sana, kwani haya yamekwisha kutokea huko Korea Kusini baada ya Lee Jin-gyu kufika mbali zaidi na kuona mto wa kulalia pekee ndicho kitu muhimu anachoweza kukifanya mke. Bwana Lee aliamua kuoa mto huo ambao una sura kama ya mmoja wa mwigizaji wa kipindi cha televisheni cha katuni cha nchini humo. Lee alifanikiwa kufunga ndoa rasmi na mto huo mnamo mwaka 2010 na kuwa mke. Kama uliwahi kufikiria kuwa utofauti mkubwa wa umri baina ya wanandoa, basi ulikuwa hujapata hii habari. Sasa najua unajua kuwa vipo vituko vya ndoa zaidi ya umri wa wanandoa. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa habari na ufafanuzi wa masuala mbalimbali ya kijamii, lakini pia habari za kisiasa. Usiache kudownload pia application ya TSN ili uweze kufahamu masuala mbalimbali tunayokuwekea. Asante na uwe na wakati mwema. Mimi ni Brown Jonas.